Niwaombe tuendelee kuchukua tahadhari na kufuata taratibu tunazoelekezwa na wataalamu wetu wa afya, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuepushia na balaa hii. Ninalotaka kuchangia Mheshimiwa Naibu Spika leo katika wizara hii ya Muungano, zaidi suala la mazingira. Mheshimiwa Waziri na naibu wake ni wataalamu na nadhani watanisikiliza vizuri. Kuna mchezo wa kitoto tulikuwa tunacheza zamani, sijui sasa hivi. Watoto nyoka, watoto nyoka, na apite. Nyoka yuko Dar es Salaam na apite, yuko Morogoro na apite, yuko Kibaigwa na apite, yuko Ihumwa, ndio wanaanza kukimbizana nyoka nyoka. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna balaa kubwa, janga kubwa linakuja ndani ya nchi yetu na litaua Watanzania wengi kulikoni hii corona ambayo sasa hivi tunayo. Lakini tunalidharau, tunaliona kama liko mbali sana. Naibu Spika, Tanzania inapoteza hekta 470,000 kila mwaka za misitu katika hali mbali mbali. Kilimo cha shifting cultivation, ufugaji usiokuwa na utaratibu, uvunaji wa misitu, uchomaji wa mkaa. Hekta hizo zinapotea katika hali tofauti tofauti tofauti, na hakuna tahadhari yoyote inayochukuliwa na nchi yetu na serikali yetu mpaka hivi sasa. Likitokea hilo, itanyoshewa kidole Wizara ya Maliasili, Idara ya Misitu, ambao wao wana own asilimia 33 tu ya misitu iliyomo nchini, na wao wanapanda hekta 13,000 kwa mwaka wanazojua wao. Wao kama wizara wanapanda 9,000 na jamii inapanda 4,000, 13. Sasa sijui kama Wizara ya Mazingira hii ina takwimu ambazo ni zaidi ya hapo. Sijui kama TAMISEMI wanao own asilimia 66 ya misitu wanapanda au wana takwimu zaidi ya hapo. Kama tunapoteza 470,000 kwa mwaka, tunapanda 13, baada ya miaka 10 Tanzania tunategemea nini? Tutakufa kwa njaa, tutakufa kwa maradhi, tutakufa kwa upepo mkali utakaokuja, tutakufa kwa jua joto kali litakalokuja hapa. Nataka nitoe mfano hai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru upo, tuma timu yako iende Kojani tu hapo. Katika miaka mwishoni mwa 80 walikata msitu ule upande wa kusini, waliufyeka, wakatumia, wakajenga. Kila mwaka Juni Julai walikuwa wanakufa watoto kati ya 150 mpaka 250. Anemia, pneumonia. Wenyewe wanasema maradhi walikuwa na baridi yabisi. Kumbe ni tatizo la upepo wa kusi unapiga, watoto wadogo hawahimili, wanakufa kwa idadi hiyo. Mpaka walipokuja gundua wakahifadhi ule msitu, yamekatika. Mfano halisi upo ndani ya nchi yetu. Leo ndani ya nchi yetu tunapoteza hekta 470,000 kwa mwaka, hatuchukui hadhari yoyote, tunapanda 13. Nini kitatokea baada ya miaka 10? Litatokea jua hapa kulikoni hilo la Arabuni, magari yaungue. Itakuja upepo, maradhi yote yatakuwa yanakuja, Watanzania wanakufa. Na sasa rehabilitation ya misitu inachukua muda mrefu kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu upo, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira ni mtaalamu, naomba mkae kama serikali tunachukua tahadhari gani? Role model ipo, mkuu wa mkoa wa Tabora ameonyesha njia. Anastahili sifa na anastahili apewe tunzo kwa namna ambavyo amejizatiti kuhakikisha kwamba anafanya rehabilitation ya upotevu wa mazingira, uharibifu wa mazingira katika mkoa wake. Lakini ni mkoa mmoja tu. Kwa hiyo hii hatari inayokuja leo hatuioni, tunasema nyoka bado yuko Morogoro au yuko wapi yuko wapi, lakini siku ikiingia nyoka huyo hapo sasa tunakimbizana kupanda miti, tutakimbizana kweli. Kwa hiyo hili niliseme leo ili kama serikali muone namna gani mtaweza kukaa pamoja kulitatua tatizo hili. Hili ni tatizo kubwa sana, ni janga kubwa sana linakuja kwenye nchi yetu, na kuja kulirekebisha linachukua miaka. Hasa hizo 13 zinazopandwa ni hizo zinapandwa tu kwa namba of seedlings, lakini survival rate ni ngapi? Pengine 11 au 12 kama zinafika. Kwa Kwa hiyo bado hata 10% ya uharibifu hatujafika. Tunaelekea wapi? Watanzania wanaongezeka, mahitaji yanaongezeka, teknolojia zinaongezeka, ardhi yetu ni ile ile, misitu yetu ni ile ile, haiongezeki. Sasa sisi wanadamu labda tutakuja pata teknolojia nyingine ya kufanya. Wanyama je, ambao tushawaharibia zile localities zao, wao wataenda wapi? Na hawawezi kupanda miti, hawawezi kuchimba mabwalo na visima wakapata maji ya kunywa. Tushaharibu kila kitu, wao watakwenda wapi? Kwa hiyo tutapoteza kila kitu, uchumi wa nchi utakwenda na kila kitu kitakwenda. Serikali, naiomba serikali ikae ili fikirie hili, ili andalie mkakati wa kutosha, tuone tunapoteza 470,000, tunapanda ngapi, zina survival ngapi. Vinginevyo tunaenda katika balaa kubwa zaidi. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo nataka niliseme,
Kengele imeshagonga ya pili. Asante sana.
nakushukuru sana Mheshimiwa.